Kitu ambacho nawaombeni, ninaomba mnipe nchi hii ili niweze kuiongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. La kwanza kabisa, ninawatangazia Tanzania wote, nchi nini ni ya amani tangu enzi za marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mimi nasema nitaendesha nchi kwa amani na utulivu. Nitafanya kazi zenu na nitazitekeleza zote usiku na mchana. Naomba mnipe. Na linalofuata, sera zetu nafikiri zimeongelewa hapa na mnasikia hapa muziki unaongea habari hiyo. Ni kitu ambacho tumekizamiria na nitakitekeleza. Cha kwanza kabisa nazungumzia utawala bora. Utawala bora. Na utawala bora una mambo karibu matano sita. Sisi Tanzania tuna rasilimali kubwa. Tuna watu karibu milioni 70. Tuna ardhi, mamilioni ya ardhi yako hapa. Tuna madini, tuna gesi na tuna mafuta yajachimbwa, yatachimbwa tu. Kwa hiyo hali tulionayo si ya umasikini. Sio Mtanzania akosa ale mlo mmoja, mwingine ana shida bila kupata huo mlo. Anakula muhogo wake asubuhi, anakula kiazi chake asubuhi, anapumzika. Sasa Labour Party nasema hapana. Uchumi wa Labour Party tutauimarisha uwe imara, uwe uchumi ambao utadhibitiwa vizuri. Na hayo niliyoyasema, ardhi itatupa matunda ambayo ni kilimo. Tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji, tutakuwa na kilimo, yani ameongea mwenyekiti wangu, tutakuwa na viwanda vidogo vidogo kila mkoa, kila wilaya, kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania waweze kulima kilimo bora ambacho watakitafutia nini? Tutakitafutia masoko humu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo rasilimali yetu ni kubwa mno na tutaidhibiti, ila kila mmoja anufaike nayo. Wengine wanasema nyinyi ajira mtaipata wapi? Mna nini? Kwani hao waliopo tutaipata tu. Ajira itapatikana. Tengeneze vijana wote hawa ambao hawana kazi, wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawana kazi, wako majumbani, tunao. Nitahakikisha vijana hao tunawatengenezea mazingira ya kupata kazi na kufanya nini? Kazi. Kama nilivyosema, tutawafungulia nini? Viwanda vidogo vidogo kila kona, na kwa gharama ya serikali, na viwanda vitakuwa vyao. Wakizalisha wanapata mishahara yao, wanajilipa. Wakizalisha wanatulipa kodi. Tutakosa nini hapa? Wale vijana wako mjini ambao wana mabodaboda, wana mabajaji, yatakuwa ni mabajaji yao, sio ya watu. Watakuwa na mabenki yao, sio ya watu. Anakupa bajaji leo, kesho anakunyang'anya. Hiyo hatutaki. Bajaji itakuwa yako, pikipiki itakuwa yako, na vikundi vyenu vitaimarishwa. Kwa hiyo swala Labour Party italisimamia. Mimi kama rais wenu mkinichagua, nitalifanyia kazi ya makini. Na kinachofuata, nataka elimu kwa wote kuanzia chekechea mpaka vyuo, na elimu itakuwa ni bure. Hakuna sijui mkopo wale wanaosoma vyuo vya juu, wale wa vyuo vikuu, hapana. Alipe, apewe pesa, asome, amalize, na tumtafutie kazi, na atakuwa analipa kodi kidogo kidogo. Sio kumdai mikopo, hana kazi alafu namdai mkopo, ataupata wapi? Hiyo mikopo Labour Party itafuta, tafuti ya mbali. Watasoma bure mpaka kumaliza vyuo vyao. Na hawa vijana wote Kuanzia chekechea kuja sekondari kuja vyuo, ni lazima tuwe kila shule iwe na ufundisha ufundi. Vijana wajifundishe ufundi, wafanye kazi za wafanye theory na practical kwenye madarasa yao. Kama ni maabara iwepo, kama ni kilimo kiwepo, kama ni kujenga wajenge pale pale shuleni mpaka wamalize vyuo, ili akitoka pale atakuwa anajifahamu akimaliza shule atakwenda kufanya nini. Kwa nini tuite wataalamu kutoka nje kutujengea barabara? Kwa nini tuite wataalamu kuja kujenga majumba? Sisi tutengeneze wataalamu wetu. Labour Party inasema utaratibu huo itaufanya chini ya uangalizi wangu mimi mkinichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.